Hivi unakumbuka lilivyokuwa likinoga penzi kati ya msanii Moni Central Zone na aliyekuwa mpenzi wake au mchumba wake ambaye anafahamika kama Nai? Yes, na maana utakuwa ulikuwa ukiwaona walivyokuwa wakiongea vizuri hata kwenye baadhi ya interviews walizokuwa wakizifanya kuhusiana na mahusiano yao, lakini pia hata kutokea kwenye red carpet wakiwa za shughuli mbalimbali wanazokuwa wamealikwa. Sasa tunafahamu wawili hao walitengana na wote waliwahi kuzungumza. Huyu aliwahi kuzungumza kuhusiana na hiyo issue, lakini pia Moni naye alishawahi kuzungumza kuhusiana na hiyo issue. Na vile vile kama utakuwa unakumbuka vizuri, uhusiano wao ulikuwa ni wa muda mrefu, ulikuwa unakaribia kufika miaka 4, yani wangeendelea kuwa pamoja na hisi mpaka 2020, huko katikati wangekuwa wameshatimiza miaka 4 na zaidi. Sasa siku ya leo rapper Moni Central Zone ebana amemisi baby mama, amemisi mpenzi wake wa siku nyingi ambaye si mwingine ni Nai, baada ya kuposti video ya wawili hao wakiwa wamekumbatiana na kisha kuwapatanisha na caption ambayo inasomeka hapo zamani za kale, alafu kisha akaambatanisha na emoji ambayo inaonyesha emoji ya machozi, yani emoji ya kulia. Alafu akaendelea kuandika, ila wabongo nuksi jamani, wana ile komenti yao inasema mtaachana tu hadi akatimia da, ila tulijitahidi miaka 4 karibia. Ya, hicho ndicho ambacho amekiandika Moni Central Zone kupitia ukurasa wake wa Instagram na pamoja na video ambayo inamuonyesha wakiwa pamoja na Nai. So hii huende inaashiria kwamba Moni amemmisi Nai. Moni anatamani penzi lake na Nai liweze kurudi kama zamani. Je, vipi kwa Nai? Nai alikuwa na lipi la kuzungumza?
Sijajua sasa, unaweza ukamuuliza.
Hivi ni kweli mmeachana mazima?
Jamani, mimi sielewi, labda mngemuuliza yeye aloposti.
Lakini nyinyi mmerudiana ama bado beef beef?
Sijajua, sasa ungefuatilia hiyo posti.
Okay, hayo ni majibu ya haraka haraka ya Nai ambaye alikuwa ni mpenzi wa Moni Central Zone, ametujibu baada ya kumcheck kupitia simu. Lakini pia tujitahidi kumpata ili tuweze kufanya naye 101 interview ili tuzungumze naye pia mambo mengi baada ya mahusiano yao kuvunjika, maisha yaliendaje, lakini pia vipi walirudiana, hawajarudiana, kuna mpango wowote tutegemee. Fanya kusubscribe YouTube channel Millard Ayo, utaija kuipata hiyo exclusive interview soon.